Kalonzo, kuwa serious. Bado hiyo ni mchezo unafanya. Pili, unatembea na watu gani niliona unatembea naye? Waititu mwizi amenona kama ngorima. Mbaluya alikuwa wapi pale? Mgiriama alikuwa ni yupi? Msomali alikuwa ni Dida peke yake. Habari zenu wabunge tena. Kwani Mwalala hapa ni rais wa bunge? Hakuna rais wawili hapa. Na heshima idumu. Naja moja kwa moja. Tumeambiwa kwanza Kalonzo alikuwa na gari haina number plate, sio? Zile gari zilikuwa zile zaenda Uganda, ikaambiwa ngoja kidogo, fanya kazi ndio uende. Mimi nataka kuambia wale walikuwa pale round. Jana tulipatia Mheshimiwa Kalonzo heshima. Alado alikuwa ametoa viti, tukamwambia regesha viti. Kwa heshima ya nani? Mheshimiwa Kalonzo. Waliokuwa pale barabarani kwanza nusu yao walikuwa ni watu wa ODM. True or false? True. Hawa ndugu zetu walikuwa wanaendelea kupika machapati tu. Hawajui utamu wa rais. Hawajajua utamu wa urais. Sisi ndio tulikuwa wengi pale. Wao walikuwa wanaendelea kusukuma chapati tu. So ndugu zetu wa Kamba, jueni utamu wa urais ikiwa ndani ya nyumba yenu. Number 2, watu Kalonzo alitembea nao. Nashangaa kumuona Dida amening'inia kwa gari ya Kalonzo Musyoka. Utadhani yeye ndio security. Katika serious presidential candidate kufikia wakati huu tumefika bado miaka 2, mtu kama Dida hawezi fikia karibu na ile gari. On a very serious note. Hawezi kuguza ile gari. Ingelikuwa Raila ingekuwa shafinywa kitambo. So bwana Kalonzo, kuwa serious. Bado hiyo ni mchezo unafanya. Pili, unatembea na watu gani niliona unatembea naye? Waititu mwizi amenona kama ngorima. Mbaluya alikuwa wapi pale? Mgiriama alikuwa ni yupi? Msomali alikuwa ni Dida peke yake. So ndugu yangu Kalonzo, Ruto anafaa aende kweli, lakini hata kwenda na vile mchezo unafanya. Hiyo ni mchezo ya kitoto. Wapi ile gari ya press? Inaitwa nini watu wa press? Kuna ile gari huwa ina kila kitu. Press unit ilikuwa wapi pale jana? Na muona kajeneza kingine kana nguruma pale na jamani Kalonzo, watu waibisha. Watu waibisha Kalonzo. Baada ya kutoka hapa mimi nimekwenda KDF, tulikuwa na mkutano. Stream committee ya Kalonzo wa mama, mimi ndio nilifanya kuanulia chai. Jamani, nimemaliza na kusema kweli Ruto lazima aende, lakini Ruto hata kwenda kwa hiyo style. Gachagua naye aambia Kioni kwamba hii Jubilee ni UDA iliyovalia nguo ya red. Kuashiria nini? Hawa jamaa wataelewana. Na Gachagua alisema logbook atabaki nayo yeye. Na Wakamba kuna wewe ifike ngapi? Milioni 4. Mshaanza kuzaana? Bado, shauri yenu.
Mada ni kwamba hii mambo ya Kalonzo kuwa president kwa sahii, mpaka Kalonzo a pull up socks yake, yani awe kama awe na ujasiri fulani ambapo sisi wa Kenya tukiangalia tuseme kweli huyu Kalonzo nawe, tukiangalia Mr. Ruto pale ametoka kweli, kwa kweli Mr. Ruto ametoka mbali. Hii kitu alikuwa amefight kutoka kitambo. Tukiangalia upande wa ODM wakati wa 2007 Mr. Ruto alipigania hata wakati alipokosa hiyo, Raila alipokosa hiyo kiti, ilikuwa tayari amepigania kabisa. Ilikuwa tayari amepigania. Hata yeye alikuwa anajua atafight siku moja atakuwa rais. Kwa hivyo saizi vile amekuwa rais, kitu tunamuomba huyo Kalonzo Musyoka awe tayari kabisa kwa ajili Mr. Ruto tayari atajiandaa kikamilifu na anajiandaa na tumejiandaa kabisa kabisa. Tunamwambia Kalonzo aangalie timu yake. Kwa ajili tukiangalia hawa watu wa mlima ya kwanza, saizi ile msemo walikuwa wanasema sisi ndio kusema, tumewamaliza kiasi.
Sasa Kalonzo kama anatafuta watu atafute kabisa kabisa. Sisi hapa tumejiandaa kama serikali, Kalonzo akuwe imara, kama anataka kiti awe serious, ana tupambane ile siku ya siku kupiga kura ikifika saa 12 kamili tujue hatima yake. Asanteni.
Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ili kuweza kuchangia mada ya leo. Wabunge wenzangu, kwa majina mimi najulikana kama Emmanuel Amunga. Mimi nitasema hivi na nitaendelea kusema, na wale ndugu zangu wa Wiper, sisi kuwashambulia nyinyi hatumaanishi kwamba hatuwapendi. Tunawapenda, lakini tunataka mwambie kiongozi wenu a pull up his socks. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa pale jana na yale mambo niliyaona pale yalikuwa ni ya kusikitisha. Mkutano uliokuwa pale wa flag bearer ambaye anatakana kumtoa William Samoei Ruto, rais aliyekalia kwenye kiti, ile mkutano mimi naweza kulinganisha na mkutano wa MCA. Mheshimiwa Spika, hata Omar Mwinyi akaitisha mkutano pale raundi sahihi, nina uhakika hakuna gari hata moja litakuwa linatembea. Lakini Mheshimiwa Kalonzo alikuwa yuko pale, shughuli zinaendelea, wale watu wanafanya biashara pale wanaendelea na biashara zao, magari yaliyokuwa yanaenda town yanaendelea na biashara zao. Hakuna hata mtu mwenye yuko na habari kwamba Mheshimiwa Kalonzo yuko pale, kando na wale wanabunge na watu wachache viongozi wa Wiper waliokuwa wako pale. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka niambie hili bunge kwamba Mheshimiwa Kalonzo bado ako na kibarua kigumu cha kufanya ikiwa kweli yeye ndiye anatakana amtoe William Samoei Ruto katika uongozi. Kwanza,
Swali ya mada ilikuwa ni
okay, let me go straight to the point. Ukweli ni kwamba wamemchenga, na watamchenga kwa sababu gani? Mpaka hivi sasa ndio Kikuyu waweze kukusupport, kwanza wanaangalia numbers. Sasa swali ni je, ile numbers yenye Kalonzo aliyokuwa iko nayo pale inatosha yeye kuwa supported na Gema community? Sasa basi tunakuja pale ni kwamba Kikuyu hawawezi wakamsupport Kalonzo kama mgombea wa urais 2027. Asante sana Mheshimiwa Spika.